Naam, taarifa nyingine zinaarifu kwamba Rais William Ruto sasa anaonekana kupiga bautani kwenye msimamo wake kuhusiana na wakfu wa Ford alioushutumu kwa kuchochea ghasia wakati wa maandamano dhidi ya serikali yake. Rais ameonekana kumiminia sifa wakfu huo alipokutana na rais wake Darren Walker jijini New York nchini Marekani. Mwanahabari wetu Emmanuel To ana taarifa zaidi.
Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani?
Ni matamshi ya Rais William Ruto miezi miwili iliyopita baada ya maandamano ya Gen Z yaliyoshuhudiwa nchini. Wakati huo Rais Ruto alidai kwamba wakfu wa Ford kutoka Marekani ulikuwa umefadhili na kuchochea maandamano ya uharibifu nchini, akitaka wakfu huo kuwajibika ama waondoke Kenya.
We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave.
Hata hivyo, miezi miwili baadaye, Rais William Ruto anaonekana kubadili nia, sasa akipulizia wakfu huo marashi ya sifa. Kupitia kwa ujumbe mfupi katika mtandao wake wa X, Rais Ruto aliyeandaa kikao na rais wa wakfu huo Darren Walker mjini New York, Marekani, amesema Kenya inashukuru sana wakfu wa Ford kwa jitihada yake ya kuhifadhi demokrasia. Ujumbe wa Rais Ruto ulitiliwa mkazo na katibu katika Wizara ya Mashauri ya Kigeni Korir Sing'oei, ambaye alieleza kwamba wakfu huo umesaidia kuleta maendeleo ya kupigiwa mfano nchini katika miaka 60 ambayo Kenya imekuwa taifa huru.
Wale ambao wanaleta pesa sijui kutoka wapi ati kujaribu kununua fujo, ati vijana wafanye fujo Kenya, hawa wahuni tutawakomesha. Hebu kila mtu tuseme we want peace. Kila mtu, kila mtu.
Sing'oei alikuwa anajibu maswali kuhusu sababu ya rais kubadili msimamo kuhusu wakfu huo majuma kadhaa tu baada ya kuishambulia. Rais Ruto yuko Marekani kuhudhuria mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, Nairobi.